Wakorinto wa pili 2 kuanzia ule mstari wa 12. Kama kuna mtu amepata pale anisaidie. Nitasoma katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili kuanzia ule mstari wa 12 hadi 17 inasema hivi: basi nilipofika Troa kuhubiri injili ya Kristo na kukuta kwamba Bwana alikuwa amenifungulia mlango, bado nilikuwa sina utulivu akilini mwangu, kwa sababu sikumkuta ndugu yangu Tito huko. Hivyo niliagana nao nikaenda Makedonia. Lakini Mungu ashukuriwe, yeye ambaye siku zote hutufanya tuandamane kwa ushindi tukiwa ndani ya Kristo. Naye kwa kupitia sisi hueneza kila mahali harufu nzuri ya kumjua yeye. Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato ya Kristo miongoni mwa wale wanaookolewa na kwa wale wanaopotea. Sisi kwa wale wanaopotea ni harufu ya mauti iletayo mauti, lakini kwa wale wanaookolewa sisi ni harufu nzuri iletayo uzima. Na ni nani awezaye mambo hayo? Tofauti na watu wengine wengi, sisi hatufanyi biashara na neno la Mungu kwa ajili ya kupata faida. Kinyume chake, katika Kristo tunalisema neno la Mungu kwa unyoofu kama watu tuliotumwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kwanza ule mstari wa 12, neno liko wazi pale linasema, basi nilipofika Troa kuhubiri injili ya Kristo na kukuta kwamba Bwana alikuwa amenifungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja pale aseme amina. Huyu ni Paulo anasema ya kwamba alipofika pale Tiro kwa ajili ya kwenda kuhubiri neno, maandiko inasema akakuta ya kwamba Kristo amemfungulia mlango. Haleluya. Nataka tuanze pale, sema amina. Sema amina. Ya kwamba mtu yoyote ambaye anamtegemea Mungu, mahali popote utakuwa unaenda unakuta Mungu ashakuandalia njia. Haleluya. Kama we ni mtu wa kumtegemea Mungu, usibabaishwe na watu na kule unakokwenda. Usiangalie kule unakokwenda, maana tayari atakuwa ameshafungua milango iliyokuwa imefungwa katika jina la Yesu. Paulo anasema nilifurahi maana alipofika pale Paulo kwenda kuhubiri injili, hakung'ang'ana kwenda kuhubiri injili. Haleluya. Hakuuliza nitaanza wapi na nitamalizia wapi. Maandiko yako wazi ya kwamba alipofika alikuta tayari Mungu ashamfungulia milango. Nami naomba leo ukitoka kwa ibada hii ukute Mungu amekufungulia milango katika jina la Yesu. Pale mahali ulikuwa unaona hakuna njia, ukute Mungu amekutengenezea njia katika jina la Yesu. Ninaomba ukitoka katika ibada hii, kile kilio ulikuwa nacho Mungu wao ameshakiondoa katika jina la Yesu. Yale machozi ulikuwa nayo Bwana wao ameshayaondoa kabla ya ibada hii katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ni kwa nini Wakristo wengi huwa wanang'ang'ana? Ni kwa sababu hawamtegemei Mungu kwa mambo yao, hawamhusishi Mungu kwa vitu zao, hawamtangulizi Mungu mbele. Tunatanguliza mawazo ya kibinadamu, tunatanguliza hekima ya kibinadamu. Naye anasema kwanza utafuteni ufalme wangu na mambo mengine nitawazidishia. Haleluya. Lakini leo tunatangulisha akili zetu mbele. Tunatanguliza kwanza masomo tulio nayo. Wacha nikwambie, unaweza ukawa na degree, ukawa na PhD, lakini hazitakusaidia. Unaweza kuwa na hizo zote na ukaenda kufanya kazi ya mjengo. Unaweza kuwa na hizo zote na shetani atakushambulia, atakukula kama vile panya anavyokula nguo na makaratasi. Lakini yoyote aliye na Kristo atapata njia ya kupenya. Yoyote aliye na Yesu atapata ushindi. Yoyote anayemtegemea Mungu atapiganiwa. Yoyote anayemtegemea Mungu ataona njia mahali ambapo hakuna njia. Kwa macho ya kibinadamu watu watakwambia hapa hautafaulu, lakini katika ulimwengu wa rohoni kumbe Mungu ashatengeneza njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao sisi tumeokoka, kuna watu wanatuona sisi kama tumekosa akili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona ni kazi ya kufanya tumekosa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukisoma ule mstari wa pale chini, sikiliza, Paulo anasema hivi. Sikiliza, kama vile mstari wa 15, kwa kuwa nilikuwa na uhakika. Sorry, wacha Nirudie tena, nirudie tena. Inasema hivi: kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato ya Kristo. Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato ya Kristo. Haleluya. Ni kwa nini mtu ananunuanga marashi ya kujipulizia? Ni kwa nini? Ni kwa nini mtu ananunua marashi? Ili akipita mahali kuna watu wasikie harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huko umeoga, ukijipulizia marashi hakuna mtu atasikia joto ikinuka. Watu wanasikia marashi ikinuka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naye maandiko yanatuambia sisi ni harufu nzuri mbele za Bwana. Hata kama tunapitia maisha magumu, sisi ni harufu nzuri mbele ya Bwana. Hata kama tunapitia dhihaka, sisi ni harufu nzuri mbele za Bwana. Hata kama tunapambana, tunapigana vita, sisi ni harufu nzuri mbele za Bwana. Geukia mtu mwambie, mimi kumbe ni harufu nzuri mbele za Bwana. Haleluya. Hata pamoja na yale napitia, kumbe mimi ni harufu nzuri. Maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa maana sana. Usiangalie vile unateseka, usiangalie vile unaishi. We hata kama huna hela, hata kama hauishi majumba mazuri, hata kama hauna magari ya kifahari, lakini wewe ni mtu wa maana katika ulimwengu wa jua. Ni vile hujajitambua, ni vile haujajielewa, lakini wewe ni mtu wa maana. Ndio maana mwimbaji akasema, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wakikukataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa maana. Usiangalie shida, usiangalie matatizo. Hata kama umesoma haujaipata kazi, hata kama umesomea, umeenda college ukasomea kitu fulani, haujawahi pata hiyo kitu ulisomea, ngoja wakati wa Bwana. Haleluya. Maana wakati wa Bwana ni sasa. Sema amina. Sichapie Yesu makofi mazuri. Ile shida kubwa ambayo tuko nayo wa Kristo ni kukosa kumtegemea Mungu. Haleluya. Watu wengi wanategemea akili zao. Watu wengi wanategemea masomo waliyosoma. Watu wengi wanategemea familia yao iko na pesa. Watu hao wengi wanategemea mtu wao wa serikali. Wacha nikwambie, hata huyo mtu wa serikali kuna vitu hata kusaidia. Ukitaka kujua kuna vitu hata kusaidia, tuko na jeshi liko Somalia linapigana na Al-Shabaab. Tuko na jeshi la anga nchi kavu na jeshi la baharini. Tuko na kila aina vikosi ya kupambana na magaidi, lakini hii yote imeshindwa kupigana na corona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule Amerika wako na vikosi maalum za kupigana na magaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii pamoja na hiyo, enda Israel, nenda kule China, lakini pamoja wanaitwa makomando, si wamesomea wapi, lakini wameshindwa kupigana na corona. Lakini kuna simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye shujaa wa msalaba. Ukimtegemea yeye anakuwezesha kwa kila jambo.
Oh yes.
Haleluya. Ukimtegemea yeye anakutengenezea njia. Haleluya. Geukia mtu mwambie, mawazo yako kuanzia leo yamtegemee Mungu.
Mawazo yako
Niliwafundisha siku moja nikawaambia, usikubali kwenda kichwa kichwa. Tumia akili. Mungu hakutupatia akili tuwe wajinga, alitupatia akili tuitumie tupate mali ya dunia hii. Usiende kichwa kichwa. Na mimi nimekwambia mama, nimeona, nimeona, nimeona. Akikuuliza nimeona, muulize umeona nini? Mwambie amekwambia, hey mama, nimeona nyumba inaanguka, sijui nimeona gari imeanguka ikaleta ajali. Muulize gari itaanguka saa ngapi nabii? Maana akionyeshwa gari itaanguka lazima aonyeshwe na wakati. Haleluya. Usiende kichwa kichwa. Wewe nabii akikwambia usiende kwa mafanikio yako, maana nimeona kizuizi, sijui nimeona nyoka imepita mbele yako, sijui paka mweusi, eti hautaenda. Hiyo ni uganga, wachana na hiyo. Wewe aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama amekwambia kuna nyoka anakungojea, sijui kuna paka mweusi amepita, wewe pita. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia Nebukadneza, hata kama Mungu wetu hatatusikia, hata kama hatatuelewa, lakini hatutaabudu sanamu, tutamtegemea yeye daima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Nebukadneza, unajisumbua. Akakasirika. Haleluya. Akaita watu wenye nguvu, wakawakamata kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakawatupa kwa moto. Hawakuwa na wasiwasi, wamefungwa mikono na wamefungwa miguu. Yaani ndani ya roho zao, kulingana na vile mimi naona, ndani ya roho zao wanasema, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Haleluya. Yaani tu ndani ya roho zao wanamwabudu.
Bwana. Huko Nebukadneza anasema watupe ndani ya moto. Watu wanachochea wanasema Yesu, wamekataa kukuabudu mfalme, watupwe ndani ya moto. Na huko anasema Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda. Yaani ndani ya roho zao wakati waliwekwa ndani ya moto, moto haukuwa na nguvu juu yao, maana tayari wao walikuwa wamezingirwa na moto wa neno la Mungu. Sasa moto wa kuni na makaa hauna nguvu juu ya maisha yako. Aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko yule ako nje. Wakamtegemea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi pale nyuma, kuna mahali waliitwa wakaambiwa wapewe chakula mzuri, wakule vizuri, maana walitaka, mfalme alitaka vijana wazuri wa kupendeza. Lakini Danieli akamwambia yule mpishi, sikiliza, ninaomba sisi utupatie mtama na maji. Sema amina. Sema amina. Unanielewa eh? Akawaambia tupatie sisi mtama na maji, alafu utuweke mahali baada ya siku 10, alafu tuangalie itakuwaje. Haleluya. Geukia mtu mwambie baada ya siku 10 kuanzia leo nitakuwa na utofauti kwa jina la Yesu. Haleluya. Danieli akaambia mpishi akamwambia Danieli, tutauawa. Danieli akamwambia usiogope. Sikiliza kile nakwambia. Wewe tuweke pale tukule mtama na maji. Sisi hatutakula hiyo chakula ya unajisi. Kuku, chapati, sijui nini, hiyo ni unajisi. Hatutakula hiyo kwa sababu hiyo sawa na kumwabudu mfalme. Sisi tutakula mtama na maji. Wakawekwa pale, wakala mtama na maji. Baada ya siku 10 walipotoka, maandiko yanasema Danieli na Shadraka walikuwa wanang'arang'ara hivi kama dhahabu, na wamekula maji na mtama. Usiangalie shida ulionayo. Kupitia hiyo shida Mungu atafanya ung'are. Kupitia kilio ulionacho Mungu atafanya ung'are. Haleluya! Kupitia wale wanakupiga vita Mungu atafanya ung'are. Haleluya. Ndio maana mwimbaji akasema umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Yesu atakufanya ung'are kwa jina la Yesu. Hata kama watu wanaonanga unafanga nguo moja kauka nikuvae, lakini hiyo kauka nikuvae itabadilishwa katika jina la Yesu. Watu kuna siku watakuona baada ya siku 10. Nami kama nabii wa Bwana anatabiri kutoka kwa hii madhabahu, kuanzia leo baada ya siku 10 Mungu afanye mabadiliko kwa maisha yako. Baada ya siku 10 kuanzia leo Mungu asababishe ung'are. Mungu asababishe ung'are. Baada ya siku 10 kuanzia leo majina yako yabadilishwe, familia yako ibadilishwe majina, na kazi yako ibadilishwe majina.
Aha.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu ninaomba Mungu akupatie pesa ambazo hazina aibu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Jua kumtegemea Mungu.
Yes.
Usiangalie shida, angalia kile anasema hivi kwamba kuna hazina ametufichia.
Aha.
Hazina imefichwa gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua kumtegemea Mungu na akili zako na mawazo yako.
Yes.
Jua kumtegemea Mungu.
Amen.
Nimekuambia usiende kichwa kichwa. Nabii akikwambia eti oh nimeona, muulize nabii umeona nini? Gari ikifanyaje ikianguka? Muulize itaanguka saa ngapi? Si ulikuwa unaenda safari kwenda kuchukua baraka zako?
Aha.
Ulikuwa unaenda kwa maono yako, ulikuwa unaenda kwa baraka zako.
Yes.
Nabii akakwambia nimeona kizuizi, nimeona ukipanda gari, gari ikaanguka.
Ndio. Aha. Aha.
Muulize nabii hiyo gari itaanguka saa ngapi?
Yes.
Akikwambia itaanguka saa 6, wewe piga lisali moja, gari itaanguka, labda pengine ifanye vile itafanya. Within 1 hour traffic watakuwa wamefika pale, wameshaondoa jamu. Kwa hivyo kama nilikuwa naenda saa 6, si uende saa 8.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kuahirisha safari yako ya baraka kwa sababu ya maneno ya watu.
Yes.
Wewe songa mbele, Mungu atakupigania huko huko, Mungu atakuonekania huko huko.
Hallelujah. Yes. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya watu yasikuzuie kumtumikia Mungu.
Amen.
Maneno ya watu yasikuzuie kufanya biashara.
Hallelujah. Oh yes.
Mtu anakuja kukwambia biashara, hata mimi niliweka hapa na hii biashara haitasonga mbele. Mwambie wewe ni wewe na mimi ni mimi.
Aha. Mimi ni mimi. Amina.
Inategemea kile umebeba na kile mimi nimebeba.
Nimebeba.
Ndio mtu mwambie nimebeba kitu cha thamani ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nimebeba kitu cha ambaye ni Yesu Kristo mwana.
Naye anasababisha miamba inaongea.
Yes.
Anasababisha mierezi ya kondeni inaimba.
Aha.
Anasababisha samaki wa baharini wanaruka wanamsifu.
Ndio.
Sasa ni nini ambacho cha kumshinda Mungu?
Aha.
Tumia akili yako kujua leo ya kwamba Yesu ndiye njia, uzima na kweli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe vile unamtumikia Mungu, kuna watu hawatakuelewa.
Aha.
Kuna watu hawatakuelewa, wataona ni wakati unapoteza, watakuona kama umechanganyikiwa vile.
Aha.
Lakini waambieni endeleeni kuona namna hiyo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeleeni kuona namna hiyo.
Kuona namna hiyo.
Kuna mahali nitawasomea. Watu wataona tu umechanganyikiwa. Kwa nini mtu anaendanga maombi kila saa? Kwa nini kila saa mtu anaomba? Wewe achana na wao, endelea kumuomba Mungu.
Amen.
Kuwa na time na Mungu.
Amen.
Wacha kutumia akili zako. Wacha kutumia masomo uliyosoma. Hayo masomo hayatakusaidia. Wacha kutumia hekima ya mwanadamu. Tumia hekima ya Mungu wa mbinguni na utafaulu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie hiyo tu Wakorintho 3 mstari wa 12. Inasema hivi. Aha, 3:12. Inasema hivi. Kwa hiyo kwa kuwa tunalo tumaini hili, tuna ujasiri sana. Sisi si kama Moses ambaye ilimpasa kuweka utaji ili kufunika uso wake, ili Waisraeli wasiuone ule mng'ao uliokuwa juu yake wakati ukififia na hatimaye kutoweka. Lakini akili zao zilipumbazwa, kwa maana mpaka leo utaji ule ule hufunika wakati wa Agano la Kale linaposomwa. Huo utaji hujiondoa, huo utaji haujaondolewa, kwa maana ni katika Kristo peke yake unaondolewa. Hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji hufunika mioyo yao. Lakini wakati wowote mtu anapomgeukia Bwana, utaji unaondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, mahali ambapo Roho wa Bwana mahali ambapo Bwana hapo, wacha nirudie mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru. Nasi zote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunaakisi utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilishwa ili tufanane naye toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukianzia ule mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kwa kuwa tunalo tumaini ili tuna ujasiri sana, sisi si kama Moses ambaye ilimpasa kuweka utaji ili kufunika uso wake, ili Waisraeli wasiuone ule mng'ao uliokuwa juu yake, wala wakati ukififia na hatimaye kutoweka. Lakini akili zao zilipumbazwa, kwa maana mpaka leo utaji ule ule hufunika wakati Agano la Kale linasoma. Maandiko inasema kuna kitu sijui tutakifafanuaje. Kuna utaji, sijui utaji tutauitaje. Wacha tuuite kama mtandio. Mtandio, unajua mtandio ni nini? Oho.
Mtandio ni hiyo kitu ya kichwa.
Mtandio ni hii kitu wa mama kadogo haka kana kaka leso kadogo mnafunga hapa. Hii ndio inaitwa mtandio. Sasa hapa pale naona unaitwa mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Ule utaji, maandiko inasema wakati Musa alitoka mlimani siku 80, katika kipaji cha uso wake kulikuwa kuna waka moto. Lakini alikuwa na utaji, alikuwa amevaa kichwani. Sasa maandiko inasema kuna wakati ulikuwa unafifia, ukififia alikuwa anajifunika ili Waisraeli wasiuone. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ule utaji hata leo bado kuna Wakristo wanautumia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati shida zinakuandama sana, unajificha kwa mambo ya Mungu. Wakati umekutana na watu, unaogopa kuambia mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, kwa sababu unaangalia vile unaangalia matatizo ulionayo. Haleluya. Huo ndio utaji wa Wakristo wa leo, ya kwamba watu wamejificha katika matatizo fulani. Hawataki kuambia watu ukweli, hawataki kujiumbua, kukaa vile Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakati ile nuru ilikuwa na Musa, wakati ilikuwa inaondoka, alikuwa anajifunika na ule utaji ili Waisraeli wasifanye nini? Wasiuone. Lakini neno linasema hivi, yoyote atakayemtegemea Kristo, huo utaji utaondolewa. Chochote ambacho kimekufunika ili baraka zako zisionekane, ukimtegemea Kristo, hiyo utaji utaondolewa. Aidha kuna mtu utaji wake ni aibu, aidha kuna mtu utaji wake ni kukosa amani. Leo ukimtegemea Mungu, huo utaji utaondolewa katika jina la Yesu. Kile ambacho kimekuzuia, kile ambacho unaficha, kiondoe. Ambia huyo shetani, kuanzia leo sitatembea na utaji tena, nimekombolewa kwa damu ya msalaba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale juu anasema hivi. Mstari ule wa ngapi? Ule mstari wa 14 anasema, lakini akili zao zilipumbazwa, kwa maana mpaka leo utaji ule ule hufunika wakati wa agano la kale, ili somwapo huo utaji haujaondolewa, kwa maana ni katika Kristo peke yake unaweza ondolewa. Kuna watu utaji wao leo, unajua, haleluya, nataka unielewe vizuri. Si najua mmeuziwa vitambaa. Ukaambiwa kichwa kiguuma, hiyo kitambaa eti imeombewa, enda funika nini? Na the more unafunika kichwa ndio kinauma zaidi. Umeombewa ukaambiwa kitambaa na umepanda mbegu ya shilingi 1000, ukaambiwa hiyo kitambaa imeombewa, uko na zile pimples. Ukaambiwa ukifika kwa nyumba panguza mara 7, the more unapanguza pimples ndio zinaonekana, zinazidi kuongezeka. Kwa nini? Umetumia hizo vitu kama utaji. Wachana na hizo vitu, tegemea Yesu peke yake. Yeye ndio mwisho wa matatizo. Haleluya. Yeye ndio mwisho wa matatizo. Mwisho wa matatizo yako ni Yesu. Kifunguo ya maisha yako aliyebeba ni Yesu. Yeye akiingia anafungua kila kofuli. Kofuli ya kila matatizo Yesu anafungua kama utamtegemea. Haleluya. Unanielewa eh? Bwana Yesu, geukia mtu muulize vipi hapo? Hili neno linakufundisha nini? Uache kutegemea akili zako mwenyewe. Uache kutegemea akili za mwanadamu. Haleluya. Kuna watu utaji wao leo ni vifagio. Kuna watu utaji wao leo ni anointing oil. Kuna watu utaji wao leo ni mafuta. Yaani unapewa mafuta unatembea nayo kama mganga. Ukikula unalamba kidogo, ukioga unaweka kwa maji, sijui ukienda kulala unajipaka huku chini ya miguu yetu. Wacha nikwambie, mafuta ambayo yanafanya kazi ni yale yametoka kwa Kristo mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu akisema umeanointiniwa, hakuna wa kuondoa hiyo anointing kwa jina la Yesu. Yesu akisema umebarikiwa, hakuna mwanadamu wa kuondoa baraka.
Aha. Yes.
Yesu akisema umefanikiwa, hakuna wa kuzuia.
Aha.
Yesu akisema yes, nobody can say no.
No. Hey.
Yesu akisema nitakubariki, hata wachawi wa kuzimu wainuke pamoja na kunisheba mwenyewe, hawatakuzuia kufika kwa hatima yako.
Mhm. Amen.
Wewe yoyote yule ambaye anamtegemea Yesu hazuiliki, na ukimzuia unalambwa na moto.
Amen.
Inua mkono usema, Bwana, kuanzia leo nimekubali ya kwamba nitakutegemea na sitazuilika katika jina la Yesu.
Bwana, kuanzia leo nimekubali ya kwamba nitakutegemea na sitazuilika katika jina la Yesu.
Na yule atakayenizuia, ule moto nimebeba katika kipaji cha uso wangu utapita naye kwa jina la Yesu.
Na yule atakayenizuia, ule moto nimebeba katika kipaji cha uso wangu, tapita naye kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na useme amina.
Amina.
Mtegemee Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali watu wanakuambia hapa hiyo njia haipitiki, eti kuna majambazi, kuna wakora, hapo ndio kuna njia yako ya kufanikiwa.
Aha. Yes. Aha.
Mahali watu wanakuambia hapo ndio wachawi wametengeneza makao, pita hapo.
Amen. Yes. Aha.
Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana Mtakatifu ya kwamba ninajua unakaa mahali shetani ametengeneza hema yake, lakini usiogope.
Amen.
Haleluya. Au mwambie tumeona hii area ukiweka kuna wachawi sana, ukiweka biashara hapa haitaendelea. Mwambie hata ni plot inaenda kuuza sasa. Ndio nikuje niweke hiyo biashara hapa.
Amen. Aha.
Yaani mahali watu hawaweki biashara, wewe enda weka hapo, unapita kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina. Sasa kama Waisraeli wanapita katikati ya maji, maandiko yanasema hiyo mto Jordan, speed ya hiyo maji kulingana na wataalamu wao vile walisema wao, walipima ilikuwa inaenda speed ya 60.
Amina.
Wewe ukiendesha gari speed ya 60 inaenda aje? Ni maji unaweza kanyaga na mguu. Lakini ikaambiwa na Elisha stop. Ikatulia kwanza, Waisraeli wakafanya nini? Wakavuka. Nakwambia kwa jina la Yesu, kile kilikuwa kinakupeleka spidi leo tunakinyamazisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile kilikuwa kinakupeleka mbio, kinapeleka familia yako mbio, kinapeleka maisha yako mbio, leo tunakiwekea stop katika jina la Yesu.
Amen.
Maana tumebeba uwezo na mamlaka.
Amina. Aha.
Haleluya.
Amen.
Bahari ya Shamu wakiangalia kule hawaoni mwisho. Kando na kando wanaona ukuta. Wakiangalia nyuma kule wanatoka wanamwona Farao na jeshi lake. Wakamwambia Musa, sasa tunafanya nini? Mungu akamwambia Musa, wacha kunililia, waambie Waisraeli wasonge mbele.
Mbele.
Yaani maandiko yanasema wakati walinyanyua tu mguu yao na maji ikaanza kunyauka. Ulishagusa ile majani ya kwenu, ukigusa hivi inakufa. Hiyo majani sijui kama kweli ipo. Ukigusa hivi inakufa. Sasa wakati walinyanyua miguu yao hivi ndio wanapiga tu hatua ya kwanza, maji inaanza kukauka. Haya, wakaanza kuona kumbe kuna uwezekano wa kutengeneza njia kavu katika bahari ya Shamu. Kuinua mara ya pili, wakaona njia inatengenezwa. Nakwambia sikiliza, katikati hapo ya hiyo majaribu unapita, Hapo ndio Mungu ataonekana.
Amen.
Katikati ya hiyo aibu, hapo ndio Mungu ataonekana.
Amen.
Katikati ya hiyo machozi, hapo ndio Mungu ataonekana.
Amina.
Kile ninakuomba siku ya leo, wacha kutumia akili yako, wacha kutumia fikra zako, tumia hekima ya Mungu.
Amen.
Mtegemee Mungu kwa kila jambo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamka siku moja asubuhi hivi usikie kuna jambo mbaya limefanyika, wacha kuuliza eti sasa nitatafuta governor, nitatafuta MP. Hata huyo MP ako na matatizo yake. Hata huyo chifu wa kwenu ako na matatizo yake. Kuna matatizo serikali haitakusaidia. Ni Mungu aliye juu mbinguni.
Amen.
Na nikusaidie, nimekwambia pale mwanzo nikakwambia shetani haogopi diploma, shetani haogopi degree, shetani haogopi PhD, shetani haogopi risasi, shetani haogopi pesa. Shetani kile anaogopa tu ni jina la Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na watu wote ambao wanamtegemea yeye, hata wakuje milioni ngapi ya majeshi, watashindwa kukupiga kwa sababu kuna simba wa kabila la Yuda anaishi ndani yako.
Amen.
Danieli wakati aliwekwa kwa moto, nini kilifanyika? Sikiliza. Nebukadneza alienda akaambiwa, mfalme, kama uishivyo milele, kuanzia leo kuna sheria tunataka tupitishe. Ndio. Hawa ni washauri sasa, wanamshauri Uhuru Muigai wa Kenyatta wakati huo. Maana mfalme wakati huo ni kama president. Sema amina.
Amen.
Wakamwambia sasa, mheshimiwa rais, kuna katiba tunataka tupitishe kama bunge. Rais akasema ehe, mnaionaje? Tunataka tupitishe katiba ya kwamba mtu yoyote mwenye hata kusujudu wewe auawe. Rais akakaa hivyo wakati huo akasema na hiyo msaada ni mzuri. Akapitisha. Na akaweka muhuri.
Mm.
Kumbe walikuwa na target nani? Danieli, maana wanajua Danieli ni mtu wa kuombaomba sana.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna watu wamekupangia njama, usiwe na wasiwasi.
Amen.
Mtegemee Mungu.
Amen.
Maandiko inasema naye Danieli akapata habari ya kwamba mfalme amepitisha sheria ya bunge ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Nebukadneza, na sanamu yake ikatengenezwa mzuri tu pale.
Mm-hmm. Tengeneza.
Danieli, maandiko yanasema alipopata habari, alipanda katika nyumba yake ya kuomba, akafungua madirisha yake, akaangalia Yerusalemu, akazidisha siku za kuomba. Ukiona watu wanakupiga vita, fungua madirisha mbinguni, ongeza siku za kuomba. Haleluya.
Amen.
Ukiona hali imekuwa mbaya, fungua madirisha ya mbinguni, yaangalie Yerusalemu, ongeza siku ya kuomba.
Aha. Oh yes. Yes. Amen.
Na akaendelea kuomba. Wale wabaya wakaendelea kumchunguza. Wacha nikwambie, adui hata vile huwezi muona hapa. Ako tu hapa shetani, ako tu area hapa somewhere. Anangoja tu ibada ishe utoke pale nje, aangalie kama ndani kuna protection. Lakini hapo tu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitoka hapa hata kuweza, maana utakuwa tofauti katika jina la Yesu.
Amen.
Wakamchunguza Danieli, wakajua bado Danieli anamwabudu Mungu. Maandiko inasema hivi, wakapeleka ripoti kwa mfalme, sema yeye.
Eh.
Walipopeleka ripoti kwa mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme akasema ehe, si ulipitisha katiba na ukasaini, hakuna Mungu mwingine wa kuabudu isipokuwa wewe. Sasa tumempata Danieli, Dario akifanya nini? Akiomba. Na unajua ni kwa nini walikuwa wanamuonea Danieli? Danieli walikuwa wanamuonea kwa sababu aliwekwa karibu sana na mfalme. Kila kitu Danieli alikuwa anafanya kinafanikiwa. Chochote anaongea kinakubaliwa na mfalme. Vita unayopigwa ni kwa sababu ya kile kitu umebeba.
Amen.
Unapigwa vita kwa sababu ya kile umebeba. Kama haungekuwa umebeba kitu, usingekuwa unapigwa vita.
Oh yes.
Shetani anakuandama kwa sababu kuna kitu umebeba.
Hallelujah. Aha.
Na mimi leo nakwambia hivi, sema hataweza kukupiga tena kwa sababu Mungu wa mbinguni ameshaongea.
Yes. Aha. Yes. Yes. Aha.
Mtu mmoja aseme amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani haupigwi kwa sababu ya kitu kingine, unapigwa kwa sababu ya kile umebeba, ni ile mafuta umebeba. Shetani amejua miaka 5 inakuja utakuwa mtu wa maana, ndio maana anakuandama na aibu. Shetani amejua baada ya miaka 10 inakuja utakuwa mhubiri mkubwa, ndio maana anakuandama na aibu.
Oh yes.
Mahali unafanya biashara wamekupiga kwa sababu wanajua miaka 10 inayokuja hautakuwa mwajiriwa, utakuwa unaitwa boss.
Aha. Yes.
Hey!
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana unapigwa vita.
Amina.
Geukia mtu mwambie unapigwa vita kwa sababu ya kile umebeba.
Unapigwa vita kwa sababu ya kile umebeba.
Ah, ndio mtabie sana kone chao. Haleluya. Mwambie unapigwa vita kwa sababu ya kile umebeba.
Unapigwa vita kwa sababu ya kile umebeba.
Sasa Danieli, ripoti ilipofika kwa mfalme Nebukadneza, akasema sasa tufanye aje?
Mhm.
Mimi naona haijaandikwa hiyo, lakini mimi kama mimi ninaona Nebukadneza akasema hebu tumpatie siku 2.
Tuone kama atabadilika. Siku 2 zikaisha, wakamwambia bado. Akamwambia tumpatie, tumuongeze tena zifike 7. Kuna watu wamekupea time, eti baada ya siku 3 utafilisika, baada ya siku 3 utaanguka wokovu, baada ya siku 7 story yako itakuwa ndio hivyo.
Mhm. Aha.
Lakini wacha nikuambie leo, wamenoa kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko yule aliye nje.
Aha. Hallelujah.
Na ukisikia hizo ripoti, hata usikie wameenda kwa waganga, ongeza siku za kuomba, ongeza maombi.
Amen. Amen. Amen.
Wacha kwenda kupiga mshene wa mama, wacha kukaa saluni na kupiga mshene, ongeza maombi.
Aha. Oh yes.
Wanaume wacha kukaa barabarani na kujikusanya mahali kupiga mishene, ongeza maombi.
Hallelujah. Ndio. Aha. Hallelujah.
Wacha kuambia watu eti uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na ghorofa zinajengwa Kenya kila siku.
Aha.
Pesa ziko Kenya. Nyumba zinajengwa kila siku, magari mapya. Hakuna cha magari cha corona na mama yake na corona, bado biashara zinaendelea kama kawaida.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unasema uchumi ni mbaya. Wewe umeona bucheri zimefungwa?
Hapana.
Wewe umeona supermarket zimefungwa?
La.
Wewe umeona baa zimefungwa? Na unasemaje hakuna pesa?
Ah.
Ngojea, nenda barabarani utaona gari ya mwaka huu imetoka ya 2021, sijui inaitwa aje hizo, sijui hizo namba zimeshatoka. Ndege naona zinanunuliwa. Sasa unasemaje? Unasemaje uchumi ni mbaya? Haleluya.
Amen.
Wewe ndio hujafunguliwa akili, ni kwa sababu unategemea akili zako.
Oh yes.
Geukia mtu mwambie acha kutumia akili zako, mtegemee Mungu.
Cha kutumia akili zako. Tegemee Mungu.
Ukiona watu wengine wanafaulu haraka haraka, wanauza Sabina, ukiwa pale unaona mtu analeta vitunguu anauza haraka haraka, unauliza huyu mtu vipi?
Aha.
Yaani akileta leo, yani wewe umekapo miaka 2, lakini amekuja na wiki 2 ameshapata pesa na kanunua gari.
Mm. Mhm.
Wacha kumtazama huyo.
Oh yes.
Maandiko anasema usitazame waliokutangulia, maana baraka zako zitakuwa na ushuhuda.
Amen. Aha. Yes.
Baraka zako, yani watu, baraka ya Mungu wakati wote lazima iwe na ushuhuda. Ukiona maandiko inasema wazi, chochote kinakuja kwa haraka huondoka kwa haraka.
Amen. Kwa haraka.
Haleluya.
Amen.
Danieli akasema no way, hata kama nimepata ripoti hainibabaishi.
Aha. Mhm. Yes.
Akaendelea kuomba.
Aha.
Sasa ikafika wakati mfalme akamwendea. Unajua mfalme hakuwa anataka, ni katiba ilikuwa inamsukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Vile wanasayansi wanasukuma marais duniani watumie sayansi badala ya kumtegemea Mungu kuondoa corona.
Aha.
Rais akasema ni sawa tu. Ehe, unataka tufanye aje? Wakasema sasa huyu jamaa achukuliwe aende awekwe kwa lile shimo la simba. Maandiko yanasema hao simba walikuwa na siku 7 hawajala kitu. Alafu imagine Danieli anaenda kuchukuliwa na wekwa katika wale simba. Piga hiyo picha sasa. Danieli ameshaambiwa kabisa, kwa sababu umekataa kumtumikia mfalme na kuabudu ile sanamu kwa simba. Naye kwa roho yake tu anasema I don't care. Mimi sijali, nikiwa na Yesu sijali kitu. Kama ni mauti, yeye ndiye mwenye mauti na yeye ndiye mwenye uzima. Kama ni njaa, yeye ndiye mwenye chakula, yeye ndiye mwenye njaa.
Oh yes.
Kama ni kiu, yeye ndiye mwenye maji ya uzima milele na jangwa pia anakuwepo.
Ah.
Akasema twende. Maandiko yanasema wakati Danieli alifika katika lile tundu la simba akaingizwa tu hivi. Wale simba walipomuona Danieli, hawakumuona Danieli, waliona simba wa kabila la Yuda akiwa amevaa. Yaani walipomuona Danieli walimuona Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maana yeye ndio simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Sasa wale simba kugeuka hivyo walikuwa wanafikiria ni chakula, wakakuta ha ni simba. Badala wa mle wakasema yes sir, umekuja mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wanaofikiria utaangamia, kuna siku moja watakusalimia kwa heshima.
Aha. Yes.
Watajua yule Mungu unamtumikia sio Mungu wa mchezo.
Yes. Aha.
Walikuwa wanangoja uishe, walikuwa wamekupeleka hata mahakamani ili ufilisike, lakini leo nasema kama mtumishi wa Bwana, hautafilisika.
Ndio. Aha. Hallelujah. Yes. Ndio.
Mali yako haitaisha, huduma yako haitaisha, familia yako haitaisha.
Aha. Hallelujah. Yes.
Kama kuna mtu aseme amina.
Amina.
Yaani imagine wanamweka Danieli kwa tundu la simba, badala simba wamrarue Danieli, wanampigia saluti, yes sir.
Mhm.
Kwa sababu hawakumuona Danieli, waliona yule anakaa ndani ya Danieli, waliona sura ya Kristo.
Yes. Yes.
Hata wakati wa kina Shadrach waliwekwa kwa moto, moto haukuwaona, moto uliona moto wa uzima wa milele ambaye ni Yesu.
Aha. Ndio. Aha. Hallelujah. Ndio.
Na wakatembea ndani ya moto. Ile kitu ilikatika tu ni zile kama zilikuwa zimewafunga miguu na mikono. Ile vita watu wanakupiga, hiyo vita itakusaidia minyororo ya kuzimu kwanza ikuachilie. Hiyo ndio kitu hawajui. Nataka unielewe vizuri. Ile vita maadui wanakupiga, hiyo vita yao ndio itasababisha zile minyororo za kuzimu, zile minyororo za vita, zile minyororo za shida zitakatika kupitia vita ya maadui.
Aha. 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 Mm. Yes. Yes.
Yaani wao wanafikiria wanakukata wakumalize, kumbe wanakata minyororo iliyokufunga.
Hallelujah. Aha. Amina.
Haleluya.
Amen.
Waliwaweka ndani ya moto wakifikiria wao ndio wataungua, lakini ile kamba ilikuwa imewafunga ndio ilikatika.
Aha.
Alafu mfalme akaenda akachungulia. Alipochungulia namna hii akaona wakiwa wanne. Akauliza, hebu kuja, si tulituma watu watatu, mbona sasa wamekuwa wanne?
Mm.
Ninaona maandiko nasema wakaambiwa huyu ni ule mtu wao. Hawamtajangi jina, huyu ni ule mtu wao.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakwambia sikiliza hivi, utatembea katikati ya moto na hutaungua.
Hallelujah.
Utatembea katikati ya majaribu na hutaanguka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Leo ninaomba Mungu akutumie mtu wa nne, mtu atakaye kushika mkono, mtu atakaye kuongoza kufika kwa hatima yako.
Oh yes. Yes. Yes.
Na yeye ni nani?
Yes.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
Aha. Amen.
Atakuongoza mpaka kwa hatima yako katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Wakaambiwa toleeni hao watu ndani. Walipotolewa, mfalme akasema kuanzia leo huyu Mungu anayeabudiwa na kina Shadraka ndiye Mungu atakayeabudiwa kwa hii nchi kuanzia leo. Na mimi ninaomba siku ya leo, ukitoka hapa leo, yule Mungu ambaye unamwabudu, watu waende wakikuona waseme yule Mungu ambaye unamwabudu huyo ni Mungu wa ukweli.
Amen. Aha. Yes. Aha. Aha. Ah.
Kwa nini? Vile wataona maisha yako imebadilika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Danieli maandiko yanasema mfalme hakulala. Yeye amepitisha awekwe kwa tundu la simba, lakini hakufanya nini?
Hakuna.
Hakulala. Maandiko yanasema usiku kucha alikuwa anazunguka akimwombea Danieli. Oh my God. Oh Mungu wa Israeli. Huyu Danieli asikuliwe na simba. Yaani amestahili afanye nini? Na kuambia watakupiga vita, lakini hao hao maadui ndio watakuombea ufanikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Haujanielewa wewe. Nasema watakupiga vita, lakini hao hao ndio watakao kuombea ufanikiwe.
Amen.
Asubuhi ilipofika mfalme akafika wa kwanza, akauliza, Danieli upo? Akamwambia Danieli, kama vile Mungu aishi, akamwambia mfalme, kama vile Mungu aishivyo, bado nipo na ninapumua.
Amen.
Kuna watu watakuja waulize, haukufilisika?
Aha.
Unawaambia hata ndio nimeongeza biashara.
Oh yes.
Haukufunga kazi, hata natafuta wafanyakazi.
Aha. Hallelujah.
Haukuhama, hata ndio ninataka kununua hii ploti.
Aha. Hiyo ni yangu.
Nasema inawezekana kwa wale wanaomtegemea Bwana.
Aha.
Inawezekana.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Eh.
Sasa mfalme akasema wale waliohusika kukamata Danieli awekwe kwa tundu la simba wakamatwe. Maandiko yanasema wakati walikamatwa tu kufika kwa ile mdomo wa simba, hata wajaingizwa ndani, walikuwa washararuliwa wakaisha. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, aliyekutakia mabaya, aliye kinyume na maisha yako, aliye kinyume na biashara yako, ubaya aliyeupanga juu yako siku ya leo, ninasema hautakuwa juu yako, bali utakuwa juu yao.
Aha. Aha. Yes. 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 Aha.
Hao walikupangia mabaya, hayo mabaya yatawapiga wenyewe.
Yes. Aha. Yes.
Waliokuchimbia shimo, hilo shimo wataingia wenyewe.
Yes. Aha. Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Ndio maana Paulo anatuambia tutegemee Mungu, tusitegemee akili zetu.
Amen.
Mwangalie Paulo anahubiri Injili, anashikwa, anawekwa magerezani, lakini anasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Wanampiga vita, anasimama anasema Yesu ni Bwana. Paulo anaenda anafika kabisa, anaona panga imewekwa pale, anaenda kukatwa shingo. Anasema watu wa Mount Zion, watu wote wa Kenya, leo ninataka niwaambie, niliwahubiria asubuhi, mchana na usiku, waraka nimeuandika, kazi nimeimaliza, sasa naenda kumiminwa, lakini chungeni, maana katikati yenu kutainuka mbwa koko wakali, watawatenganisha watu na imani ya kweli.
Aha. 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 Oh yes.
Sasa nataka unisikie vizuri. Wacha kusikiliza mafundisho ya kukupotosha. Wacha kusikiliza mafundisho ya kukutoa katika laini ya Mungu.
Oh yes.
Simama vile Mungu anataka.
Amen.
Tembea na ile njia Mungu anataka. Kuna mafanikio imewekwa pale.
Amen. Amina.
Kuna mafanikio imewekwa pale.
Amen.
Kwenye hatima yako utafika.
Yes.
Kwenye mafanikio yako utafika kama utamtegemea Mungu badala ya kutegemea.
Ndio. Aha. Akili zao.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie hiyo Wakorintho 4 mstari wa kwanza. Inasemaje? Mpaka ule wa 6. Nasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tuna huduma hii kwa rehema za Mungu, hatukati tamaa. Tumekataa mambo ya siri nayo aibu, wala hatufuati njia za udanganyifu. Tukichanganya neno la Mungu na uongo. Kinyume cha hayo tunadhihirisha ukweli waziwazi na kujitambulisha wenyewe kwenye dhamiri ya kila mtu mbele za Mungu. Hata nayo injili yetu kama imetiwa utaji ni kwa wale tu wanaopotea, Kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao wasiamini, ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe, ila tunamhubiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana, na sisi ni watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa maana Mungu yeye alisema hivi, nuru na ing'ae gizani. Ameifanya nuru yake ing'ae mioyoni mwenu, ili kutupatia nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Paulo pale anasemaje? Anasema huu utaji bado upo kwa Wakristo wa leo, wale ambao hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakifuata mafundisho ya nini? Ya uongo. Nikasema pale kuna watu wako katika utaji. Utaji huu ni gani? Ya kudanganya. Niyo mnauziwa vitambaa. Imefika mahali mpaka mtauziwa na simu. Haleluya. Ukiwa hauna sadaka wanakuambia panda hata hiyo simu yako tu. Sasa wewe ukipanda simu utakuwa unatumia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni utaji zile Paulo anazungumza ya kwamba watu wamedanganywa, badala wafuate mafundisho ya ukweli wanafuata mafundisho ya upotofu. Watu wanadanganywa. Wewe nenda upande mbegu, sio mbegu gani unapanda? Kama kuna mbegu unafaa kupanda ni mbegu ya imani. Hiyo ndio mbegu itamea, na ikimea inaleta kila aina ya matunda. Haleluya. Mbegu ya imani ikimea inaleta kila aina ya matunda. Lakini mbegu hii mnaambiwa mpande mbegu na haimeaje, wachana na hiyo. Panda mbegu ya imani kuanzia leo. Ujue ya kwamba kule ninaelekea tayari Mungu amenitangulia, na kile ninakifanya nimemhusisha Mungu. Utafaulu kwa kila jambo. Haleluya. Ndio maana unaona makanisani watu wengi wamejaa makanisani, hawajai makanisani kwa sababu ya